NIMR iko mandated kisheria kutoa vibali, kufuatilia, lakini vile vile hata kuratibu shughuli za utafiti nchini. Inawezekana katika miaka kadhaa labda iliyopita NIMR imekuwa haifanyi vizuri kwa maana ya kutekeleza majukumu yake, lakini hatuwezi kuiachia hiyo hali ikaendelea. Ni muhimu tafiti ambazo zinazofanywa zipate kibali, ziidhinishwe, lakini ufuatiliaji ufanywe na wale ambao wanakiuka taratibu waelimishwe ili wafuate taratibu. Ni jukumu letu la kimsingi kuhakikisha kwamba research participants, zile principles za good clinical practice zinafuatwa. Sasa NIMR imekasimisha madaraka yake kwa institutional review boards. Sasa ukikasimisha madaraka haimaanishi kwamba wale uliowakasimisha uwaachie wafanye wanavyotaka. Wanatakiwa waripoti, mfano wanatakiwa walete ripoti, progress report ya vibali vyote walivyoidhinisha kwa NIMR, kwa sababu sisi tuko mandated kisheria. Lakini wasiidhinishe vibali kwa tafiti ambazo pengine hawana mandate kufanya hivyo. Wasiidhinishe vibali kwa tafiti ambazo zinakiuka maadili, miko na desturi zetu za nchi. Because at the end of the day, if an institutional IRB ikifanya hivyo, mwisho wa siku atayekuwa held accountable ni NIMR. Kwa hiyo mwanzoni kulikuwa hakuna mwongozo kwenye hilo, ndio maana tumeandaa mwongozo, this guideline for accreditation of IRBs. Sasa kabla hatujaanza kuutumia, we'll have an opportunity kupitishwa, and then zoezi la ku-accredit litafanyika. Kwa unaweza kuwa ulikuwa IRB lakini kama hutokidhi vigezo, don't be surprised ukiwa deregistered, kwa sababu hujakidhi vigezo. Kuna standards zinazotakiwa. Kwa sababu pia tumeona kuna mushrooming ya IRBs. Lengo moja ni wakati mwingine ni kukwepa utaratibu, lakini lingine linatumika kama ni chanzo cha mapato, kwamba nita collect ethical clearance fees, lakini kila kibali kitakachokuja rubber stamp, mpe kibali. Sasa unaweza ukatoa kibali kimefuata taratibu, it's fine. Na tuna taarifa kwamba kuna baadhi ya vibali vinatolewa hata review process haifanyiki. It's like umekwenda umeomba, unaandikiwa barua stamped, go. Wakati kuna taratibu. Inapokuja proposal lazima iwe reviewed, kuwe na independent reviewers, iletwe kwenye kamati, kamati ijadili, tuangalie scientific merit, lakini pia tuangalie the ethical conduct ya kile ambacho kinapendekezwa. Tusipofanya hivyo tutakuwa tunakiuka taratibu. Kwa hilo swala moja. Kwa hiyo mtapata opportunity ya kupitishwa kwenye guidelines, lakini mwisho wa siku tutaanza hilo zoezi la kuaccredit.
Ili lengo si kuzuia, but lengo ni kuweka vitu sawa, na pale ambapo kuna mapungufu basi tutatoa opportunity kwa taasisi husika kwa ajili ya kurekebisha. Na kuna wengine wana operate pengine bila idhini ya taasisi, bila na maana idhini ya NIMR. Kwa hiyo tutawaelekeza kuwafanye hivyo ili mwisho wa siku wawe wana operate ndani ya sheria, taratibu, kanuni, lakini wana report kama wanavyotakiwa kwa NIMR, na kila kinachoendelea tuweze kujua kama mandate yetu inavyosema, kama act ya NIMR inavyosema. Lingine ni hili sasa la dissemination. Kisheria NIMR ina mandate ya kufanya coordination ya dissemination. The way it is happening now, everybody is disseminating research findings. Sasa, what are the disadvantages? Moja, tunakuwa hatujui kinachokuwa disseminated. Lakini pili ni kwamba kuna a lot of duplications. Huyu amedisseminate findings za AMR, na huyu amedisseminate findings za AMR, na huyu amedisseminate findings za AMR. But then ukiuliza what are the policy recommendations, maybe none, hakuna. Kwa hiyo ifike mahali na hii itakuwa ni dialogue, open discussion, toeni mawazo yenu tuone how best we can do this. Kwamba mfano kuna taasisi 3, 4, 5 zimefanya studies on AMR. Tunataka kudisseminate research findings. Why can't these 5 different institutions come together wakafanya kama ni symposia au conference moja kubwa wakishirikiana? Moja, kutakuwa na leverage of resources, lakini pili, kitakachotoka pale kitakuwa ni kwa sababu mfano huwezi ukatoa policy recommendations kwa study moja au finding ya study moja. There must be multiple, several studies. We come up na findings from different geographic locations, about different populations, different settings, to be able kutoa mapendekezo ambayo yanaweza kuleta mabadiliko katika sera. Lakini tukumbuke kwamba kisheria na kwa mujibu wa Act, mandate ya kucoordinate, ya kutranslate research findings into policy iko kwa NIMR na sio kila taasisi, because what was also happening ni kwamba taasisi ifanya symposia then andika ripoti na kwenda wizarani. Sasa kumejaa ripoti wizarani, but then what are the policy recommendations? Tufanyeje hizi ripoti zinazokuja wizarani au ripoti zinazotumwa? Maana kila mtu sasa anatuma ripoti, but kuna taasisi ambayo imepewa mandate kufanya hivyo. Hizo ripoti au hizo recommendations basi ziletwe, hizi tuzichakate, tuone nani amefanya nini, nani amepata matokeo gani, matokeo gani yatakuwa na impact katika sera, and then we as an institution mandated to do that. Lakini ningeomba mfunguke, open up, tupeni mawazo, mapendekezo. Kama kuna changamoto, kuna jambo ambalo NIMR haifanyi, mngependa NIMR ifanye and it's in line na mandate yake, feel free to do so. I'm not saying NIMR is perfect.
Inawezekana kuna deficiencies here and there, lakini juhudi kubwa imechukuliwa na tunaendelea kuchukua juhudi kubwa kuhakikisha kwamba changamoto ambazo zipo tunazitatua. Delays for example kwenye ethical clearance, mambo ya mifumo haya ambayo nimeyasema, ilikuwa zamani una submit paperwork, lakini sasa hivi ni kwenye system. Tunakwenda zaidi, tunataka kuwa na national REIMS, not institutional REIMS, national REIMS where itakuwa ina uwezo wa kusomana na REIMS kwenye institutions nyingine, so that badala ya if you have submitted your application, natoa mfano MUHAS, we should be able to see it, what you had submitted there, and possibly sisi hakuna haja tena ya kukwambia submit na kwetu, kwa sababu if we see what you had submitted, labda tutakuomba kile ambacho hukusubmit kule, na hiyo itasaidia katika review process, lakini kuexpedite upatikanaji wa vibali kwa wakati, na kuhakikisha kwamba study haichelewi kwa sababu ethical clearance imechelewa. Na mwisho kabisa ni kusisitiza swala la sampuli, swala la data sharing, tuhakikishe kwamba no sample is transported outside the country without MTA, material transfer agreement, na wala haina ukiritimba. Nadhani ukijaza ile application una indicate are you going to ship samples or not, unasema mwanzoni. Kwa hiyo tuhakikishe hakuna sampuli inayosafirishwa, lakini pia tusiwe ni data collectors na wasafirishaji wa sampuli. Hapana. Where possible to negotiate na yule anayefund research, capacity building ifanywe locally, tupeleke watu wakapate mafunzo, wafanye technology transfer, and some of those tests, if not all, zifanyike hapa nchini. If you go to India, hawaruhusu kusafirisha sampuli nje ya nchi. Fanya ufanyavyo, atakwambia establish your technology hapa nchini, na wamefanikiwa hivyo. Ukifanya research yoyote na India, usafirishi sample kutoka nje ya India hata siku moja. Na mimi naamini tunaweza na sisi tukafikia huko. Likewise, data sharing. We have to make sure that DTAs zinasainiwa, tunaomba zinasainiwa, and whatever data that has been shared, there must be data transfer agreement. Data transfer agreement. If you have not done that, please make sure you inform your scientists.
Kwa jina naitwa Dr. Mary Maige, ni mkurugenzi wa kurugenzi ya taarifa za tafiti na usimamizi wa tafiti katika Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, na nina furaha kwa kuwa na mkutano huu wa wadau ambao tumeufanya leo, ambao ulikuwa na dhumuni ya kuwapitisha wadau wetu ambao wanahusika katika utoaji wa vibali, lakini vile vile na usimamizi wa kazi za tafiti hapa nchini. Kwa hiyo kwenye warsha hii tumekuwa na washiriki kutoka kwenye Tume ya Sayansi na Teknolojia nchini, lakini vile vile tumekuwa na washiriki kutoka kwenye taasisi mbalimbali ambazo zinafanya tafiti, na walioshiriki leo ni wale wasimamizi wa yale mabaraza ya kusimamia tafiti kwenye zile taasisi zetu ambazo zinafanya utafiti. Hizi taasisi zimekaimishwa baadhi ya majukumu na taasisi yetu ya utafiti wa magonjwa ya binadamu, na leo hii tulikuwa tunapitia miongozo na kuhakikisha kwamba tunawapa uwezo wa kuweza kuzisimamia hizo tafiti na kuweza kuripoti kwenye taasisi yetu ya Taasisi mama ambayo ina mamlaka ya kusimamia usimamizi wa tafiti za afya nchini. Baadhi ya miongozo ambayo tumewapitisha leo hii ni miongozo mipya ambayo taasisi imeitengeneza. Kuna miongozo kama 6 hivi ambayo inasimamia tafiti zenyewe. Kuna miongozo ambayo inasimamia uanzishwaji wa hizi kamati ndogo za kupitia na kusimamia tafiti kwenye taasisi, lakini vile vile tumewapitisha pia kwenye miongozo ambayo inasimamia sasa zile taratibu pia za ufanyaji tafiti ambazo pia wanahitaji kuwa na uelewa nazo ili waweze kuhakikisha kwamba wanasimamia kiukamilifu tafiti ambazo zinafanyika kwenye taasisi zao.
Kwa majina naitwa Dr. Elizabeth Shayo, ni mtafiti hapa NIMR na ni mkuu wa kitengo kinachohusika na tafiti za mifumo ya afya, sera pamoja na kuchakata matokeo ya kitafiti kwa ajili ya matumizi ya sera na kuijulisha jamii. Na kwa hapa nimesimama kama kaimu mkurugenzi wa tafiti wa kuratibu na kukuza tafiti NIMR. Mkutano wa leo umekuwa wa manufaa sana kwa sababu umeweza kujumuisha wakuu wanaosimamia maadili ya tafiti katika vituo vyao, wanavyokuwa wanatoa vibali mbalimbali kwa wale ambao wanaomba katika taasisi zao husika. Na pia imesaidia, imekuwa ni sehemu mwafaka wa wao kutoa changamoto ambazo wanakutana nazo. Imekuwa ni sehemu ambavyo ya kutoa maelekezo ya njia sahihi za kufuata wakati wa kutoa vibali, na pia imewawezesha kujua mipaka yao, ni kitu gani wanatakiwa wazingatie katika kutoa vibali vya wanaoenda kuomba kufanya tafiti katika taasisi zao.
Ninaitwa Dr. Kandi John Lusingu, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Bagamoyo. Siku ya leo tumefika kwa ajili ya warsha ambayo inaendelea hapa katika ukumbi wa CM NIMR. Lengo mahususi ni kwa ajili ya kuangalia miongozo mipya ambayo tunaijadili kwa ajili ya kuifanyia utaratibu na kuipeleka mbele katika ngazi za juu ili iweze kupitishwa, hasa katika suala la utafiti mbalimbali, tafiti mbalimbali zinazoendelea katika nchi yetu. Kwa hiyo elimu ya leo au mafunzo ya leo kuhusu miongozo hii imekuwa ni faida sana kwetu, na tumeweza kuona jinsi gani itaweza kusaidia nchi yetu na tutafika mbali.
Asante, mimi naitwa Victor Selengia, nimetoka Kurugenzi ya Utafiti na Ushauri katika Chuo Kikuu cha Tiba KCMC. Kwanza awali ya yote nipende kushukuru taasisi ya utafiti NIMR kwa kutukaribisha kama wadau muhimu katika sekta ya utafiti hapa nchini, utafiti wa afya. Mafunzo haya yamekuja wakati mwafaka na hasa katika kutoa elimu kuhusu miongozo hii mipya ambayo inalenga kulinda haki za makundi maalum ambayo yanahusishwa katika tafiti mbalimbali za afya. Mafunzo haya ni muhimu kwa wadau wa sekta ya afya, na sisi kama wadau wa utafiti, mafunzo ambayo tumeyapata tutayafikisha kwa wenzetu katika taasisi ambazo tunazifanyia kazi, lakini pia tutaendelea kutoa mafunzo katika ngazi ya taasisi kama vile tulivyopewa mafunzo katika mkutano huu wa NIMR, ili kuhakikisha kwamba tafiti ambazo zinafanyika hapa nchini zinazingatia maadili ya kisayansi na maadili ya kitafiti na kulinda haki za makundi maalum kama tulivyoelezewa katika mafunzo ya leo.
Naitwa Dr. Debora Kabudi, nina kaimu nafasi ya mganga mkuu wa mkoa wa Morogoro. Tumekuja leo kwenye kikao cha wadau kwa ajili ya kuangalia miongozo ya Kusaidia kufanya tafiti miongozo mipya. Tumejifunza mengi na tumeona miongozo hiyo itafaa sana itakapopitishwa, italetwa mikoani, iende wilayani, ili watafiti wetu wanapokuja wasipate shida, kwa sababu tayari kutakuwa na mwongozo utakaowasaidia kuwalinda wao, lakini na wale wanaofanyiwa tafiti wapate haki zao, ama kuwalinda kwa ajili ya kuwapa feedback nini kimetokea katika ile tafiti, lakini pia kuangalia namna ya kuingia kwenye jamii ambazo zina mila na desturi ili wajue kwamba kuna haki hizo.